Wananchi wa shehia ya Fuoni Uwandani maarufu kwa Bui wamelaani vikali tukio lililofanywa na mtu asiyejulikana la kishirikina, kuchinja kuku, kuweka vyungu ambavyo hivyo vyote vimewekwa kwenye kitambaa chekundu na kuwekwa kwenye eneo la kaburi. SNTV Online imefika kwenye tukio hilo na kujionea, na pia tukapata nafasi ya kuonana na wananchi mbalimbali ambao wanaoishi kwenye eneo hilo, na hapa wanazungumza.
Alofanya tu uninihi huu sio vizuri, kwa sababu sisi ni Waislamu. Hata kama ndo mtu anafanya ushirikina, basi sio kama kwenye makaburi. Makaburi ni kitu cha stara, afanyie huko huko mbali. Mie ndo maoni yangu ndo hayo. Sahihi, si sahihi sana, si sahihi kabisa.
Wito wako sasa kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii, tusifanye mambo ya kishirikina kama hivi kwenye makaburi. Kama mtu anafanya afanye huko kwao, asiende kwa maeneo ya mwenziwe akafanya, au kama katokea hapa pia asifanye.
Kuhusu tukio lililotokea, nalaani kitendo hiki si kizuri kwa binadamu. Kwa kumfanyia mtu vitendo vya kishirikina haifai na si vizuri. Unakwenda kukaa katika makaburi ya Waislamu na si jambo zuri. Kama angefanyia yeye angekubali, hatojisikia vizuri. Kwa hiyo nalaani hasa kitendo hiki si kilichofanyika sio kizuri sana kwa jamii.
Ya kueleza suala hili ambalo tukio limetokea, hatujui limetokea saa ngapi, lakini sio tukio la kufurahisha, hasa katika shehia yetu, tukio ambalo halina maslahi na tukio ambalo si zuri. Tunalani wananchi sote wa shehia hii ya Uwandani kutokana na matukio kama haya, na tunaomba kwamba kila aliyokuwa na tukio lake kama hili basi ajifiche sana, ili asifanye watu wote wakapata kujua au wakapata kuelewa ili suala sio zuri, hasa kutia katika kaburi, ambapo kaburi tunafahamu kwamba ni kitu ambacho anazikwa binadamu kama yeye. Kwa hivyo tunalani sisi wananchi wa shehia hii ya Uwandani.
Sheha wa shehia hiyo ya Uwandani, Juma Musa Juma, amethibitisha tukio hilo lililotokea kwenye shehia hiyo, na hapa anazungumza na kutoa wito kwa jamii.
Nimepata taarifa kwa mjumbe wangu kwamba kuna tokeo hapa makaburini, mfike haraka. Kwa hivyo nimefika mimi na nimeiona hii hali, na baada ya kuiona nimewapigia simu polisi, na kwa bahati wamekuja hapa, na baada ya kufungua tulichokiona ni kwamba ni kuku wawili na jogoo mmoja na mkewe tayari katiwa, pamoja na vyungu chungu tumekuta ndani yake. Kwa hivyo mimi naambia wananchi tusiumizane, Mwenyezi Mungu yupo. Umepatwa na matatizo, muombe Mwenyezi Mungu atakufungulia inshallah kwa rehema zake na baraka zake. Kwa kweli ni tokeo ambalo si zuri, na jamii iachane na swala kama hilo. Haina haja kuumizana, kila mtu atapata haki yake huko tunakokwenda. Sisi tupo kwa muda tu hapa. Kwa hivyo tusipende sana kuwa na mambo kama haya. Kwanza hii ninaweza kusema moja kwa moja ni mambo ya kishirikina, kwa sababu katoka na mzigo wake huu ukaenda kuweka juu ya kaburi ambalo mwenzetu ameshatangulia mbele ya haki, na si muda mrefu huyu aliowekewa hapa. Kwa hivyo hizi ni imani za kishirikina tu, naweza kusema tuachane nayo wananchi.
Mtazamaji wetu wa SNTV Online, toa maoni yako juu ya tukio hilo. Bakari bin Abdullah, SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Chuo cha Mwenge Community College kilichopo Amani katika jengo la CCM Mkoa kwa mashirikiano na chuo cha Morogoro School of Journalism kinawatangazia ya kwamba kinaendelea na udahili katika fani ya uandishi wa habari kwa ngazi za cheti na stashahada, yani certificate na diploma. Aidha, chuo kupitia usajili wa kudumu namba VCT /2018 /2 /00055 /2 wa mamlaka ya mafunzo ya Amali, na kinaendelea kutoa mafunzo ya muda mrefu katika kozi zifuatazo: ushoni, utiaji umeme, teknolojia ya habari na mawasiliano, elimu ya msaada wa biashara yani BOA na ICT kwa mwanafunzi wa kidato cha 4 mwenye ufaulu kuanzia kiwango cha D2 itakayomwezesha kuendelea na masomo hadi ngazi ya chuo kikuu. Chuo pia kinaendesha mafunzo ya muda mfupi yani short course katika kozi zifuatazo: ushoni, elimu ya ukarimu yani hospitality, ufundi bomba, utengenezaji mafriji, utengenezaji simu, utiaji rangi na mapambo, matumizi ya kompyuta, video and TV production, lugha za kigeni.
Kama vile Kiingereza, Kijerumani, Kifaransa, Kichina na kadhalika, pamoja na kupokea oda za ushoni na fitting za umeme majumbani, viwandani na katika taasisi mbalimbali. Chuo pia kinaendesha mafunzo ya uandishi wa utafiti wa ushauri kwa wanafunzi mbalimbali wa vyuo wanaojiandaa na utetezi wa tafiti zao. Wahi sasa kujiandikisha katika ofisi zetu zilizopo Amani katika jengo la CCM Mkoa. Kumbuka, bei zetu ni nafuu na rafiki kabisa za kumwezesha mwanafunzi wa rika tofauti kumudu gharama za masomo. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0778 29 14 92 au 0692 44 46 00 au 0773 17 12 22. Mwenge Community College, elimu ni utajiri.